Bwana Yesu asifiwe. Ambao tumenunua kutumika, tunaweza tukapunga mkono namna hii. Ongeza na mwingine, alafu chapa makofi mengi kwa ajili ya Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa kwa ajili ya jambo moja na naomba nili address kwa namna hii. Naomba ni address kwa namna hii. Kwanza kama nilivyotangulia kutambulishwa hapo awali na Mheshimiwa Katibu Mkuu, majina yangu niliyopewa na wazazi bila kushirikishwa, ninaitwa Shindai Mabisa, ni Msukuma ninayemtumikia Mungu hapa Chuo Kikuu cha Dodoma. Nianze kwa kusema tunaishi kwenye jamii ambayo ina vijana ambao wanapitia struggles nyingi, ambazo kwenye hizo struggles wanazozipitia hawana mahali pa kuzipeleka, hawana mtu wa kumwambia. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta ni mtu anahangaika deep down peke yake, hajui kwamba ili niweze kutokana na hiki ambacho kinaniumiza, ni kweli ninakifanya, ni kweli kila siku siwezi kulala bila ya kukifanya, lakini nikijitafakari na kujitathmini ndani kinaniumiza, kinaniweka mbali na Kristo. Kuna muda kinani isolate na watu ambao niko nao karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niko hapa kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa ukipata hiyo changamoto. Sijui ni changamoto gani. Maybe ni kwenye hiki ambacho unatamani kukisema kinaweza ikawa ni cha kwako ambacho Mungu amekusudia tarehe 29 mwezi wa 5 aweze kukufikia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi na vijana ambao wanapitia struggles za addictions kama vile masturbation, pornography. Kuna mtu hawezi kukaa, yani muda mwingi anaotumia utakuta ni ndani ya simu yake, yuko addicted na social medias. Kuna mtu akikaa yani hawezi kuishi bila ya kusikiliza secular music, na vile vitu vinamuua na kumharibu taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenipa haya maono kwa ajili ya wewe kijana mwenzangu, hata ambaye hayuko hapa hajaweza kuhudhuria kwenye ibada ya siku ya leo. Tunatamani kuweza kukibadilisha hiki kizazi. Tunatamani kuweza kushuhudia vijana wakiondokana na struggles kama hizi. Naamini kama kuna binti yuko hapa, sitamani labda ama sifikiri kama kuna binti ambaye anatamani siku moja aje asimame, ameingia kwenye ndoa alafu anakuja kukutana na mwanaume ambaye ana struggle na masturbation. Bwana Yesu asifiwe. Sidhani kama kuna mtu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Je, umewahi kutafakari na kujiuliza na kuanza kuombea kwamba yule mume ambaye anatamani kuja kumpata kesho ama yule mke ambaye anatamani kumpata kesho, Mungu amwepushe na vitu gani? Ili ninakuacha nalo sasa kwenye hii wiki ambayo tunaiendea, ambayo pia Ijumaa yake ndio itakuwa tarehe 29, liwe ni ombi lako, Mungu akusaidie kwenye mwenzi wa maisha ambayo unatamani kumpata, au kwa wale ambao mko nao tayari, unatamani aendelee kuwa vipi au unatamani awe vipi? Kwa take this as a prayer point, Mungu akusaidie. Tarehe 29 Mei Mungu amenipa neema mimi pamoja na wewe tuweze kumfanyia ibada mahali hapa ambayo imeandaliwa na Salt of the Earth Ministry kwa kushirikiana na kanisa la USCF Social Science ambayo itakwenda kwa theme ya Sold Out to Christ. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa tumenunuliwa na Kristo, maisha yetu yanabadilika. Kristo anapotununua kwa damu yake, anatuweka mbali na addictions, anatuweka mbali na pornography, anatuweka mbali na vifungo vya watu kushindwa kujizuia kufanya sex before marriage. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa hili jambo linakushtua kidogo, lakini ukipata muda ukatafakari ukaingia ndani zaidi kujiuliza, utaweza kuanza kupata picha kwamba kizazi kinachokuja kitakuwa kwenye state gani kama hivi vitu havitazungumziwa, kama hivi vitu havitafanyiwa kazi. Kwa hiyo nikualike uweze kufika hapa siku ya Ijumaa. Tutaanza hapa kuanzia saa 1. Mwalike rafiki yako, mwalike ndugu yako. Ukiwezekana mkaribishe yule mtu ambaye unajua kabisa hajawahi kufika kanisani, hata kama ni Muislamu ni mpagani, muite. Yaweza kuwa kuna kitu hajawahi kukuambia, lakini kutokana na ibada hii akaweza kupata kitu ambacho kikamuokoa kutoka kwenye kifungo alichoko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaweza kusema kwa pamoja, we are sold out to Christ. Nisikie kanisa tukisema kwa pamoja, 1 2 3. We are sold out to Christ. Mungu awabariki sana.
Makofi mengi wakati anarejea. Wakati huo unamwambia jirani yako, vuka ujana salama. Amina.
Lakini tunakumbushwa hapa kwamba tuko live YouTube. Kwa hiyo kama una bando unaweza ukawa umefungulia kwa una support huduma yetu. Amina. Bwana asifiwe. Kwa wakati huu nimkaribishe mama mwenyekiti. Karibu sana mama. Makofi.